بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله: ويستحب أن يقول عند الصباح والمساء ما ورد، وكذلك عند النوم والانتباه ودخول المنزل والخروج منه وغير ذلك. Ni sunna aseme mtu asubuhi na jioni zile adhkar zilizokuja katika sunna, vile vile wakati wa kulala, walintibah, na wakati wa kuamka, wadukhuli almanzil, na kuingia adhkar za kuingia nyumbani, walkhuruji minhu, na kutoka nyumbani, wa ghairi dhalik, na nyinginezo. قال الشيخ العباد حفظه الله: مما ورد في أدعية الصباح والمساء قوله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يصبح وحين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة لم يأت أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه. رواه مسلم. Asema Sheikh, katika dua zilizokuja na adhkar zilizokuja za asubuhi na jioni ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala hina yusbihu wa hina yumsi, mtu anayesema wakati anapofika asubuhi na wakati wa kufika jioni akisema subhanallahi wa bihamdihi mara 100, lam yati ahadun yawma alqiyamah biafdala mimma jaa bihi, hataleta yoyote siku ya kiyama bora kuliko alivyoleta huyo, illa ahadun qala mithla ma qal, isipokuwa yoyote atakayesema kama alivyosema dhikri hiyo, au zada alaihi, au akizidisha. Alhadith rawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kwa hiyo adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, Mtume SAW sallam ametuwekea kwa ajili ya maslahi yetu sisi, kwa ajili ya sunna ya kumfuata Mtume SAW sallam ni thawabu, kwa ajili ya kuzilinda nafsi zetu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, sayyidul istighfari an yaqul Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Maneno ya Mtume sallam, sayyidul istighfar, yani yule bora tukufu ya istighfar, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, ni mtu kusema hivi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, e Mola wangu, wewe ni Mola wangu, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, umeniumba, wa ana abduka, mimi ni mja wako, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, mimi niko katika ahadi yako na ahadi zako, mastata'tu, kinyume kiasi ninachoweza. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, nataka hifadha kwako na shari ya nilivyofanya. Abuu laka bi ni'matika alayya, narejea kwako kwa kunineemesha neema zako. Wa abuu bidhambi, narejea kwako kutaka maghfira ya dhambi zangu. Faghfir li, nisamehe. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwani hakika hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Qala wa man qalaha minan nahari muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsi fahuwa min ahli aljanna, anayesema hivyo mchana hali ya kuwa na uhakika na dua hizo, famata min yaumihi, akafa siku yake hiyo, akafa mchana wake, kabla an yumsia, kabla ya kufika jioni, fahuwa min ahli nar, yeye ni katika min ahli aljanna, yeye ni katika watu wa peponi. Anayesema dhikri hiyo muqinan biha, hali ya kuwa na uhakika na dua hizo, alafu akafa mchana wake huo kabla hajafika jioni, fahuwa min ahli aljanna, Yeye ni katika watu wa peponi. Wa man qalaha min al-layl, na mwenye kusema dua hizo usiku, wa huwa muqinun biha, hali ya kuwa ni mwenye uhakika nazo, famata qabla an yusbiha, akafariki kabla ya kufika asubuhi, fahuwa min ahli aljanna, yeye ni katika watu wa peponi. Rawahu al-Bukhari an Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu. Qala wa marra qariban hadithani fi ad-du'a 'inda an-nawm wal-istiqadh minhu, imepita karibuni tu hadithi mbili za dua ya kulala, wakati wa kulala na wakati wa kuamka. Kila mahali pana dua zake, lakini sisi wenyewe tuliowekewa ndio hatuzitekelezi. Lakini kila mahali Mtume sallam ametuwekea dua kwa ajili ya maslahi yetu na manufaa yetu, lakini bahati mbaya sisi wenyewe tuliowekewa hatuko tayari kufanya kusema dua hizo, hatuko tayari kutaka maghfira ya madhambi yetu. Wa mimma jaa fi du'ai dukhuli almanzil qawluhu sallallahu alaihi wasallam, katika dua zilizokuja na dhikri zilizokuja za kuingia nyumbani ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allah azza wa jalla inda dukhulihi wa inda ta'amihi qala ash-shaytanu la mabita lakum wala ashaa. Mtu anapoingia nyumbani kwake akamtaja Allah azza wa jalla wakati anapoingia, wa inda ta'amihi, na wakati wa chakula chake akimtaja Allah, qala ash-shaytanu, husema shaytan, la mabita lakum wala asha, hakuna mahali pa kulala wala hakuna chakula cha jioni. Sheitani anawaambia wafuasi wake na wenzake, la mabita lakum wala asha, hakuna mahali pa kulala katika nyumba hii wala hakuna chakula cha jioni, kwa sababu huyu ametaja jina la Allah wakati wa kuingia na wakati wa kula chakula. Wa idha dakhala, na mtu akiingia nyumbani kwake, falam yadhkurillaha inda dukhuli, alafu asimtaje Allah wakati anapoingia, qala shaitan, shaitani husema kuambia wafuasi wake, adraktumul mabita, leo mmepata mahali pa kulala. Wa idha lam yadhkurillaha inda ta'ami, asipomtaja Allah wakati wa chakula chake, qala adraktumul mabita wal asha, shaitani anawaambia wale wenzake, leo mmediriki mahali pa kulala na asha, chakula cha jioni. Kwa haya yote ni maslahi yetu ya kumfukuza sheitani, lakini utaona tunavyofanya mukhalafa. Ukifika pale mnyango, fungua fungua, we nani fungua, aidha utamuita mke wako au watoto wako, fungua, hiyo ni fungua, au kama kuna kengele ni kengele hizo, hata kama mtu asali wamfanyia fujo, hakuna bismillah, hakuna nini, tunaingia tu, tunaingia nao mashetani, tunaingia nao, tunalala nao, tunakula nao, kwa sababu ya kutotaja jina la Allah tu bismillah. Haichukui hata sekunde moja bismillah. Haya, lakini ndimi zetu hatujazizoeza adhkari hizi. Hasa tunaingia na mashetani, tukifika pale ni ugomvi moja kwa moja kuanzia usiku mpaka asubuhi. Mtu unateta na ahli yako na watoto wako. Kwa sababu gani? Shetani yule umeingia nao, tena sio mmoja, waingia nao wengi tu pale shetani. Chakula ni hivyo hivyo, una chakula kibaya, hujataja jina la Allah, shetani unakula naye pale. Kwa hiyo tunatakiwa tufuatie adhkari hizi. Mtume sallam ametuwekea kwa ajili ya manufaa yetu. Qala alhadith rawahu Muslim an Jabir radhiyallahu anhu wa fi lafdhin wa in lam yadhkur isma Allahi inda ta'amihi wa in lam yadhkur isma Allahi inda dukhuli, asipotaja jina la Allah wakati wa chakula chake, asipotaja jina la Allah wakati wa kuingia kwake, ndipo anapoingia na huyo shetani, anapokula na shetani. Wataqaddama fi awwali babi adabi almashi ila salah ahadithu fi du'ai alkhuruj min almanzil, zimetangulia mwanzo wa mlango wa adabu za kwenda msikitini hadithi nyingi katika dua za kutoka msikitini, kutoka nyumbani. Dua nyingi ziko katika za kutoka nyumbani, zimetangulia huku nyuma kwamba mtu asome akitoka nyumbani anasoma dua, akiingia nyumbani anasoma, anamtaja anataja jina la Allah.
Kwa ajili ya kulinda nyumba yake, lakini pia kwa ajili ya kuilinda nafsi yake anapotoka. Zote hizi tumewekea dua kwa ajili ya manufaa yetu na maslahi yetu, lakini hata hatuna haja nazo. Hata mtu hana haja nazo, hata mtu hajitahidi kuzijua. Tunajitokea tu nyumbani, tunajitokea tu nyumbani, tunaingia tu nyumbani, lakini madhara yake ni makubwa ya kuacha adhkari hizi. Madhara yake ni makubwa, manufaa yake ni makubwa tukizitekeleza, lakini wengi katika sisi hata hatujali. Twasoma tu, tukishasoma basi twafunga vitabu, hakuna utekelezaji. Qauluhu watatawwu fil baiti afdalu, tatawwu kusali sunna nyumbani ni bora zaidi. Wakadhalika alisraru bihi in kana mimma la tushra'u aljamaa, vile vile kusali kufanya siri sala hiyo ikiwa katika sala ambazo hazitakii jamaa. Wala ba'sa bitatawwu'i jama'atan idha lam yuttakhadh 'adatan, sio vibaya kusali sunna kwa jamaa, lakini isipofanywa hivyo kwamba ni kawaida. Qala Sheikh Al-Abbad, at-tatawwu fil baiti afdalu, kusali sunna nyumbani ni bora zaidi. Maana ni bora zaidi, ni thawabu ni nyingi zaidi kuliko msikitini. Lihadithi Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu wa fihi fasallu ayuha nnasu fi buyutikum, salini enyi watu katika nyumba zenu. Fa inna afdala salati salatu almar'i fi baitihi illa almaktuba, kwani bora ya sala ni sala ya mtu nyumbani kwake isipokuwa sala za faradhi. Lakini bora ya sala za sunna ni nyumbani, isipokuwa sala ya faradhi. Mwanamume hasali nyumbani, sala ya faradhi anaisali misikitini. Lakini bora ya sala za sunna ni kuswaliwa nyumbani zote, ikiwezekana zote mtu aziswali nyumbani. Akifika msikitini, tahiyatul masjid, sala ya faradhi, tahiyatul masjid, sala ya faradhi. Lakini sala za sunna ni bora zaidi kuswaliwa nyumbani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa qad taqaddama. Pia kuna manufaa mengi, kuna maslahi mengi kuswali nyumbani. Kwanza moja katika manufaa hayo wanaoelezea maulama ni kuonesha ikhlasi ya mtu, kwamba mtu anaswali nyumbani kwa ikhlas, lakini msikitini ikawa sala zote mtu anaswali msikitini za sunna, kuna kitu katika riaa kinaingia katika moyoni mwake. Lakini mtu anaswali nyumbani haonekani na watu wengine, labda watoto wake na ahli zake pale nyumbani. Halafu pia kuna kuwafundisha wale watoto wako pale nyumbani, kuna kuwafundisha watoto wako, wanakuona unasali sala za sunna na wao wanakuiga watoto wale kusali sala za sunna nyumbani. Lakini pia maslahi mengine ni aliyoelezea Mtume sallam kwamba msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, la taj'alu buyutakum qubura, msijalie nyumba zenu kuwa ni makaburi kwamba hayasaliwi. Swala zinasaliwa za sunna nyumbani, msifanye nyumba zenu kwamba ni makaburi, haifai kusali. Kwa swala za sunna kwa wanaume, swala za sunna kwa wanaume ni bora zaidi kusaliwa nyumbani kuliko kusaliwa msikitini. Qala Sheikh حفظه الله التطوع جماعة فيما تشرع له صلاة الجماعة أفضل كصلاة التراويح. Kusali sunna kwa jamaa katika zile sala ambazo zinatakiwa ziswaliwe jamaa ni bora zaidi kama salati tarawih. Hii sunna ni kusaliwa jamaa, salatu tarawih sunna na bora zaidi ni kusaliwa jamaa kuliko kusali mtu peke yake. Naam, yajuzu mtu kusali tarawih peke yake nyumbani, lakini hii imewekwa kwa jamaa ni bora zaidi. Wama la tushra'u lahu aljamaa falisraru fihi afdalu, sala ambayo sio sunna, haikuwekewa jamaa, kufanya kwa siri swala hiyo ni bora zaidi. Lima fihi min albu'di anir riya, kwa sababu ndani yake kuna kukaa mbali na ria, ili kujionesha kwa watu. والتطوع المطلق الذي لا تشرع له الجماعة لا بأس بفعله جماعة أحيانا إذا لم يقصد ويتخذ عادة. Sunna mutlaq ambazo hazikuwekewa jamaa sio vibaya kuzifanya jamaa mara nyingine, ahyanan kama witri, salatul witri haikuwekewa jamaa, Kila mtu asali nyumbani na ahli zake jamaatan, haikuwekiwa hivyo. Lakini mara nyingine la basa, mara nyingine ukamwamsha ahli yako na watoto mkaswali pamoja witr, sio vibaya mara nyingine, isipokusudiwa hivyo na isipofanywa ni kawaida. Liqauli Anas radhiyallahu anhu, sallaitu ana wa yatimun fi baitina khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ummi Ummu Sulaim khalfana, nilisali mimi na yatim nyumbani kwetu nyuma ya Mtume sallam na mama yangu Ummu Sulaim yuko nyuma yetu. Hii ni swala ya usiku. Sallaitu ana wa yatimun fi baitina khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ummi Ummu Sulaim khalfana, mama yangu Ummu Sulaim yuko nyuma yetu. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Huu ni katika wake zake Mtume sallam, Ummu Sulaim, si ndio? Ummu Anas, la, Ummu Anas aliolewa na Abu Talha, hakuolewa na Mtume. Ummu Salama ndio mke wa Mtume. Huu Ummu Sulaim aliolewa na Abu Talha baada ya huyu baba yake Anas kuondoka pale na kutanassar. Kwa hiyo akaolewa na Abu Talha Ummu Sulaim. Kwa hiyo asema niliswali mimi na yatim mmoja katika nyumba yetu nyuma ya Mtume sallam na mama yangu Ummu Sulaim yuko nyuma yetu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni jamaa, lakini ni sunna mutlaqa, ni sunna mutlaqa, at-tatawwu mutlaq ndio hiyo. Ahyanan mtu anasali jamaa pamoja na ahli zake nyumbani mara nyingine, isiwe tena ni kila siku. Qauluhu wa yustahabbu al-istighfaru bis-sahar wal-iktharu minhu, ni sunna kufanya istighfar usiku wa manane na kukithirisha istighfar, kumwomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yustahabbu al-istighfaru bis-sahar wal-iktharu minhu, ni sunna kumwomba maghfira Allah usiku ule, wal-iktharu minhu, kukithirisha istighfar. Wa man fatahu tahajjuduhu qadahu qabla adh-dhuhri, ambaye imemfuti tahajjudi yake atailipiza kabla ya dhuhuri. Wa man fatahu tahajjuduhu, iliyomfutu tahajjudi yake, sala yake ya usiku, witri kwa mfano, imemfutu witri, amepitikiwa, alikuwa mgonjwa usiku au usingizi tu umempitikia mpaka alfajiri, enda kuswali salatu subh, hajaamka kuswali witri usiku, atailipiza kabla dhuhur. Ina maana kuanzia sasa hivi mpaka kabla dhuhur ni wakati wa kulipiza hiyo witri ya usiku, na anaisali kwa shafi kama tulivyosoma, Witri mtu ikimfutu anaisoma, anaisali kwa shafi rakaa mbili mbili, hasali rakaa moja, tatu, tano za witri kabla dhuhur. Wala yasihu at-tatawwu min muttaji'in, haisihi tatawwu kwa mwenye kulala. Wala yasihu at-tatawwu min muttaji'in, haisihi tatawwu sunna kwa mwenye kulala. Yaqulu yustahabbu al-istighfaru fi as-sahar, ni sunna kufanya istighfar, kumwomba maghfira Allah usiku wa manane, liqaulihi azza wa jalla walmustaghfirina bil ashar, na wenye Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waja wake wema anasema na wale wenye kumuomba maghfira Allah usiku wa manane. Wa qaulihi ta'ala wa bil ashari hum yastaghfirun, na usiku wa manane wao wanamuomba maghfira Allah. Kwa hiyo aula wakati wa istighfar ni ule usiku wa manane, watu wengine wamelala, wewe umeamka unamuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, msamaha. Wa man fatahu qiyamuhu bil-layl wa witruhu qada'u fi dhuha mashfu'an birak'atin lialla yakuna witran fi an-nahar, iliyomfutu qiyamu layl, imemfutu kusimama kwake usiku, wa witruhu, witri wake umemfutu, hakusali usiku, qadahu fi dhuha, atailipiza hiyo katika wakati wa dhuha asubuhi, mashfu'an biraka, hali ya kufanya shafi'i kwa rakaa moja. Kama alikuwa witri yake ni rakaa moja, ataongeza moja ziwe mbili. Kama ilikuwa ni rakaa tatu, ataongeza moja nyingine ziwe nne, wa hakadha, lialla yakuna witran fi nahar, isije ikawa ni witri mchana.
Mchana hakuna witri, mchana hakuna witri, usiku ndio salatul witri, lakini mchana ni rakaa mbili mbili. Salatu nahari mathna mathna, sala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Lihadithi Aisha waqad taqaddama, sala ya mchana sala ya mchana ni rakaa mbili mbili, hakuna witri mchana isipokuwa salatul maghrib na wanaita ni witri ya mchana, lakini hii ni sala ya faradhi. Kwa hiyo sala ya sunna hakuna kusali rakaa moja, tatu, tano mchana, hizi zinaswaliwa usiku. Walialla yakuna witran fi nahar, isije ikawa ni witri mchana. Lihadithi Aisha waqad taqaddama qariban. Wa biadami jawazi tatawwu'i almuttaji'i, na kutojuzu tatawwu ya mwenye kulala ubavu. La yajuzu tatawwu'u almuttaji', kulala ubavu, mtu analala ubavu na huko anasali sunna. Tunasema wa biadami jawazi tatawwu'i almuttaji', qala aktharu alulama, maulama wengi wanasema hivi, kama mtu hawezi kusimama asali kukaa, kama mtu hawezi kusimama asali kukaa, kama mtu hawezi kukaa asali kulala, sala ya faradhi. Lakini sala ya sunna waweza kukaa wasali kwa kulala, la. Waweza kusimama wasali kwa kukaa, naam, yajuzu. Mtu ana uwezo wa kusimama, sio mgonjwa, akasali sala ya sunna kwa kukaa, sawa sawa, inajuzu, lakini thawabu ni pungufu kuliko anayeswali kwa kusimama. Lakini anaweza kukaa alafu aswali kwa kulala sala ya sunna. Hii ndio wanasema qala aktharu ulama la yajuzu dhalik. Qawluhu wa tusannu salatu dhuha, ni sunna salatu dhuha, wa waqtuha min khuruji waqti nahyi ila qubaili zawal, wakati wake ni tangu unapotoka wakati wa kukatazwa kuswali mpaka nyuma kidogo ya zawal, kabla jua halijapenduka, wakati wa dhuhur. Wa fi'luha idha ishtadda alharru afdal, kuisali salatu dhuha wakati jua likiwa kali, joto likiwa kali ni bora zaidi. Wa fi'luha idha ishtadda alharru afdal, wa hiya rak'atani, salatu dhuha ni rakaa mbili. Wa in zada fahasan, akizidisha zaidi ya rakaa mbili ni vizuri. Qala warada fi targhibi fi salati dhuha ahadithu, zimekuja katika kupelekesha salatu dhuha hadithi nyingi. Minha hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bithalath, alinihusia rafiki yangu mpenzi wangu Mtume sallam mambo matatu. Siyamu thalathati ayamin min kulli shahr, kufunga siku tatu za kila mwezi. Siyamu thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu za kila mwezi. Na aula ni zile ayyamul bidh, siku tatu za kila mwezi ni siku zozote, mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi, mwisho wa mwezi, lakini aula ni zile siku tatu za ayyamul bidh, athalitha ashar warabi ashar walkhamisata ashar. Na ukifunga, wanasema maulama, ukifunga hizi Alhamisi na Jumatatu kwa nia hiyo ya siku tatu zinaingiliana pia. Wafunga Alhamisi na Jumatatu kwa nia kwamba wafunga siku tatu za kila mwezi, hizi ni siku tatu na zaidi, si ndio? Siku tatu na zaidi ya Jumatatu na Alhamisi pia zinaingia. Wa rak'atai dhuha, na rakaa mbili za dhuha pia alinihusia nisiwache rakaa mbili za dhuha, ndio hii salatu dhuha. Wa an utira qabla an anama, na nisali witri kabla ya kulala. Alinihusia nisali witri kabla ya kulala. Hii ni kwa mtu ambaye yani hajiamini kwamba ataamka usiku, lakini kama anajiamini kwamba ataamka usiku, kusali ule mwisho usiku ni bora zaidi, hii salatul witri kama tulivyosoma huku nyuma. Lakini mwanzo wa witri ni sunna, mwanzo wa usiku, katikati ya usiku, lakini mwisho wa usiku ni bora zaidi, hii salatul witri. Qala wa fi'luha idha ishtadda alharru afdalu, kuisali salatu dhuha joto likizidi ni bora zaidi, yani kabla dhuhuri kule, kabla listiwa, kusali salatu dhuha ni bora zaidi kuliko kuisali hii saa moja, saa mbili, saa tatu. Lihadithi salatul awabin hina tarmidhu alfisalu, sala ya awabin wenye kurejea kwa Allah ni wakati jua linapokuwa kali likachoma miguu ya wale watoto wa ngamia. Watoto wa ngamia ndio alfisal. Sasa Sasa jua linapochoma miguu ya watoto wa ngamia ndiyo salatul awabin. Ina maana pale jua ni kali, saa 5:30, 6 kasrobo, pale ndio wakati bora zaidi wa salatu dhuha, rakaa mbili, rakaa nne. Rawahu Muslim. Yaqulu an Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu, wa ma'na tarmidhu al-fisalu tahtariqu akhfafu sighari al-ibli min shiddati ar-ramla. Asema wakati zinapoteketea ile miguu ya ngamia wale wadogodogo kutokana na shiddati ramla, ukali wa joto ya yale mawe ya kule barabarani. Kwa hiyo ndio hina tarmudhu alfisam, wakati jua linapokuwa kali likachoma miguu ya watoto wa ngamia. Qauluhu watusannu salatu listikhara idha hamma biamrin, ni sunna salatu listikhara, sala ya kuomba kheri akikusudia jambo. Fayarkau rak'ataini min ghairi alfaridha, atasali rakaa mbili zisizokuwa za faradhi. Thumma yaqul, kisha atasema baada ya kumaliza sala hiyo, baada ya kumaliza rakaa mbili, kisha atasema Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra wa yusammihi bi'ainihi khairun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa 'aqibati amri ajilihi wa ajilihi faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa 'aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kan thumma radhini bihi. Thumma yastashiru wala yakunu waqtu al-istikhara aziman ala al-fi'li au at-tarki, wala yakunu waqta al-istikhara aziman ala al-fi'li au at-tarki. Ni sunna kusali sala ya kuomba kheri akikusudia kufanya jambo. Akikusudia kufanya jambo ni sunna mtu asali rakaa mbili zisizokuwa za faradhi, za sunna tu, aidha nyumbani, msikitini, asali rakaa mbili kisha aombe dua hii: Allahumma inni astakhiruka biilmik, mimi nakutaka kheri na kuomba kheri kwa ujuzi wako, wa astaqdiruka biqudratik, naomba uwezo kwa uwezo wako, naomba unipe uwezo kwa uwezo wako, na ninakuomba katika fadhila zako tukufu, kwani wewe una uwezo, mimi siwezi kitu, na unajua mimi sijui, wewe ni mjuzi wa yenye kujificha. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra wa yusammihi bi'ainihi, e Mola wangu ukiwa unajua kwamba jambo hili, na atalitaja jambo lenyewe, atalitaja hapo. Hii dua ni ya Kiarabu, anaisoma nje ya sala, na kama hawezi Kiarabu asome kwa Kiswahili, na alitaja hilo jambo lenyewe, biashara ya duka. E Mola wangu, likiwa jambo hili biashara ya duka hii, khairul li, ni bora kwangu katika dini yangu na dunia yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, yani mwisho wa ajilihi wa ajilihi, ulimwengu wangu na akhira yake, yani ulimwengu wake na akhira yake. Faqduruhu li, nikadirie kwangu jambo hili na unisahilishie. Thumma barik li fihi, kisha nibarikie jambo lolote la biashara, la kuoa mke huyu kama ni wa kheri, basi nikadirie, nisahilishie mambo yangu. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, ukiwa unajua kwamba jambo hili ni shari kwangu katika dini yangu na dunia yangu na maisha yangu, wa aqibati amri, na mwisho wa jambo langu, fasrifu anni wasrifni anhu, niondoshe jambo hili, liondoshe jambo hili kwangu na niondoshe mimi kwenye jambo hili nisilifanye. Waqdur li alkhaira haythu kan, na nikadirie khairi popote ilipo. Thumma radhini bihi, kisha uniridhie kwa khairi hiyo. Thumma yastashiru, kisha atamuomba Allah ushauri. Wala yakunu waqta listikhara aziman ala alfi'li au at-tarki, Asiwe katika wakati ule wa kuomba kheri ameshaazimia kulitekeleza lile jambo, kulifanya au kuliwacha. Asiwe ameshaazimia, ni kwamba anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kheri, baadaye hapo ndiyo Allah sasa amuwafikishe, atasikia kwamba anasikia furaha, anasikia utulivu, hapo ndio alifanya. Lakini mtu anaomba dua hii tayari mwenyewe ashaazimia kwamba mimi simuoi huyu, nasali tu sala hii, mimi simuoi. Sasa haina haja basi kuswali na kuomba, ushakata ushauri wako. Lakini anasoma, anaswali sala hii na kumwomba Allah, hajajua amuoe huyo au asimuoe. Sasa baadaye hapo ndio Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia ilham, aidha ataona wepesi katika mambo yake, ataona furaha katika kumuoa yule, lakini kinyume chake ataona uzito, ataona dhiki, hapo sasa hatamuoa. Ndio hiyo istikhara, sala ya kuomba kheri. يقول الشيخ العباد: حديث صلاة الاستخارة رواه البخاري في صحيحه عن جابر رضي الله عنه. حديثه amepokea الإمام البخاري katika sahihi yake kutokana na Jabir radhiyallahu anhu. Wa ma'a al-istikhara yastashiru ahla al-ilmi wal-fadli wa rajahati al-aqli wa quwwati ar-ra'yi. Pamoja na hii kuomba kheri, lakini pia atawaomba ushauri wenye ilmu, ahlul ilmi wal fadli, wenye ilmu na fadli, wa rajahati al-aqli, na ile akili yake yenye nguvu na maoni yenye nguvu. Pia anachukua maoni yenye nguvu kwa watu wale, watu wa ilmu na watu wa fadli. Faqad yaftahu Allahu bil mustashari abwaba khairin lam takhtur bibabil mustashiri. Asema huenda Allah akamfungulia yule mwenye kutakiwa ushauri, akamfungulia milango ya kheri ambayo haijapita katika akili ya huyu mwenye kutaka ushauri. Huyu mwenye kutaka kufanya lile jambo akaenda kutaka ushauri kwa hao ahlul ilmi wal fadli, Allah anaweza akamfungulia huyo mtu wa kheri, huyo ahlul ilmi katika watu wa ilmi, mwana wa chuoni, akamfungulia milango ya kheri ambapo hajamfungulia huyu mwenye kutaka ushauri. Waqala Allahu ta'ala washawirhum fil amri, watake ushauri katika jambo. Waqala wa'murhum wa amruhum shura bainahum, mambo yao ni kushauriana. Waislamu mambo yao ni kushauriana. Kwa mtu asifanye mambo yake mwenyewe kwa mwenyewe, anatakiwa atake ushauri kwa watu wale wajuzi, maulama, watu wa fadhli, atake ushauri wao. Qala wa amma hadithu ma khaba man istakhara wala nadima man istashara famawdhu. Ama hadithi hii ma khaba man istakhara, hakuruka utupu mwenye kutaka kheri, mwenye kuomba kheri, wala nadima man istashara, wala hajajuta mwenye kutaka ushauri. Hadithi hii ni maudhu, hadithi hii ni maudhu, sio hadithi. Undhur silsilata dhaifa wal mawdhu'a lil Albani. Tumeelewa hapa? Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam.